Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ramadhanun karim, Ramadhanun mubarak. Nafa'ana Allahu bisiyamina. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam abdullah wa rasulah. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kutamka shahada mbili na kumsalia mtukufu wa daraja Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, leo ni fursa yangu mimi kukuzungumzieni kuhusu i'tikaf. Tukiwa katika kumi ya pili ya mwezi wa Ramadhan, ambayo kumi hii ya pili Waislamu wote wanajiandaa kwa mambo mawili ambayo yatakuwa kwenye kumi ya tatu, i'tikaf na kutoa zakatul fitri. Basi nimependelea kukuzungumzieni kuhusu i'tikafu kabla ya kuingia nyakati yenyewe ya i'tikafu, ili tutakapokwenda kwenye i'tikafu basi twende kwenye i'tikafu twajua ni nini i'tikafu, inafanywa vipi i'tikafu, ina masharti gani i'tikafu, ina nguzo gani i'tikafu, na hasa vinini vyenye kuvunja i'tikafu. Kwanza leo kabisa tutazungumzia kuhusu ni nini i'tikafu. Ibada hii ambayo inafanywa na Waislamu wengi sana duniani. Hapa kwetu mjini ni watu wengi wanaoifanya i'tikafu. Basi kwanza swali ni nini maana ya i'tikafu? Al-i'tikaf au ar-ribat fi lugha, katika lugha ya Kiarabu neno hili i'tikaf maana yake kilugha huwa luzumu shay', ni kujishughulisha na jambo, wa habasa nafsa alayhi, na kuifunga nafsi yako kwa jambo lile. Manake mtu, kuna yule mtu anayejishughulisha na jambo fulani na nafsi yake inakuwa ni kama inatekwa nyara na jambo lile, basi yule kama aishaakifu lile jambo. Katika lugha ya Kiarabu hiyo ndo maana ya neno ya itikafu. Aweza mtu kuwa na kazi akaipenda na kuiheshimu kazi yake, akawa kwamba hawezi kuishi, hawezi kufanya lolote kabla hajatekeleza kazi yake, basi huyo katika lugha ya Kiarabu ameshaakifu kazi yake. Ndiyo maana katika Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza hikaya kwa Nabii Ibrahim alayhi salam aliyekuwa akimzungumzia baba yake akisema, ma hadhihi tamathilu allati antum laha akifun, ni nini haya masanamu ambayo ninyi mnashughulika nayo sana hivi? Yani kaumu ya Nabii Ibrahim walivyoyaheshimu yale masanamu, waliowapa nafasi ya kwanza yale masanamu, basi wakawa wanajishughulisha sana na yale masanamu kwa hishma na khushu'. Ikawa Nabii Ibrahim akawaambia, mbona mnajishughulisha sana na haya? Katumia neno akifun, ninyi mnajishughulisha sana. Hii ndiyo maana ya kilugha ya neno i'tikaf, kujishughulisha sana na kufungamana sana na jambo fulani. Wa maana li'tikafu istilahan, na maana ya neno i'tikafu katika istilah huwa luzumu almasjid liibadati llahi ta'ala, kwamba ni kujishughulisha na msikiti kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu aliye juu. Min shakhsin makhsus, kutoka kwa mtu maalumu, ala sifati makhsusa, na kwa sifa zilizo maalumu, taqarruban ila Allahi ta'ala, kwa nia ya kujikurubisha na Mwenyezi Mungu mtukufu. Kule mtu kujilazimisha, kule mtu kujishughulisha, kule mtu kujifunganisha sana na msikiti, akifanya ibada nyingi kwa Mola wake kwa ajili ya kujikurubisha yeye na Mola wake, huko ndiyo kiistilaha kunaitwa i'tikaf. Wa amma fi sharia, ama katika sharia ya Uislamu, al-i'tikafu fi sharia huwa al-makathu fi al-masjid biqasd ta'abbuda lillahi ta'ala wahdahu. I'tikafu katika sharia ya Uislamu ni kubaki msikitini Kwa makusudio ya kumwabudu Mwenyezi Mungu yeye peke yake. Wa huwa sunnatu muakkadatu ala nabii sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, na i'tikafu ni sunna iliyotiwa mkazo kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Liqauli sayyidatina Aisha radhiyallahu ta'ala anha, kwa kauli ya mama wa waaminifu mke wa Bwana Mtume Sayyidatina Aisha radhiyallahu ta'ala anha, ambaye akasema katika hadithi iliyopokewa na al-Imam al-Bukhari anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam kana ya'takifa fi ashr al-awakhir min shahr Ramadan hatta tawaffahu Allah. Aisha mke wa Mtume, Mungu awe radhi na yeye, asema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alikuwa anafanya i'tikafu, alikuwa anajishughulisha na msikiti, anabaki katika msikiti katika siku 10 za mwisho wa mwezi wa Ramadhan mpaka pale alipokufa. Yaani tangu Ramadhani ya kwanza Mtume kusaumu mpaka Ramadhani ya mke ya mwisho Mtume kusaumu, alikuwa anafanya i'tikafu katika msikiti hizo siku 10 za mwisho. Thumma a'takafa azwajuhu min ba'dihi, alafu baada ya kifo chake Mtume wake zake pia wameendelea kufanya i'tikafu baada yake. Hii ni dalili tosha kwamba i'tikafu ni sunna, na ni sunna iliyowekewa mkazo, kwa sababu Mtume hakuwahi kuswaumu Ramadhani bila kufanya i'tikafu. Yaani katika Ramadhani zake zote Mtume kuswaumu, ilipofikia siku 10 za mwisho wa Ramadhan alikuwa anajishughulisha, alikuwa anajilazimu msikiti, yuwabaki katika msikiti kwa kufanya ibada kwa Mwenyezi Mungu ili awe na ukaribu ule yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa amma al-makath fi al-masjid biqasdi ta'bud Allah, ama huku kujitenga, huku kubaki katika msikiti, kujitenga na watu kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu katika msikiti, fahuwa mashru'a Qur'anan, ni jambo lililo mashrua katika Qur'ani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza katika Suratul Baqara asema, wa'ahidna ila Ibrahima wa Ismaila an tahhira baitiya litaifin wal akifin waruk'i sujud. Allah anasema na tumeagana na Ibrahimu na Ismail. Allah amewapa maagizo Nabii Ibrahim alayhi salam na Nabii Ismail alayhi salam, an tahhira baitiya, itengenezeni, isafisheni nyumba yangu Kaaba huko Maka. An tahhira baitiya litaifin, itengenezeni, isafisheni nyumba yangu kwa ajili ya wale wanaofanya tawafu pale, wala akifin, na wale wanaofanya i'tikafu, wale wanaojitenga na kubaki humu ndani katika msikiti, warukai sujud, na wale wanaorukuu ndani yake kwa kusali, na wale wanaosujudu ndani yake kwa kusali. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo liko mashrui katika Qur'ani. Ibada hii ya i'tikafu iko mashrui katika sunna na iko mashrui katika ijma'. Wayabdu anna al-islam qad shara'a al-i'tikaf liyakuna alwasilatan mawquta, na inaonekana ya kwamba Uislamu umefanya mashrui ya itikafu ili iwe ni njia ya kinyakati, wa ibadatan mahduda, na iwe ni ibada iliyopangwa rasmi katika mipaka, tuuda baina alhin wa hin, itakayofanywa kwa wakati ulio maalumu, litahqiqi naqlati ila rihabillah, ili iweze kumfikisha yule Muislamu kwenye raha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. I'tikaf ni ibada inayokupeleka wewe kufurahikiwa na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndiyo makusudio hasa ya i'tikafu. Yule anayefanya i'tikafu kwa kule kujitenga yeye na mambo yote ya dunia na akaye msikitini kwa ajili ya ibada, kunampelekea yeye kufurahikiwa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Wa yu'ammaqu fiha al-insan silatahu bi rabbih, na kwa ajili ya mtu kufanya i'tikafu basi mahusiano yake na Mola wake huwa yanazidika, kwa sababu kwenye i'tikafu mwanadamu husahau kila kinachobaki, yuwabaki akifanya ibada kwa ajili ya Mola wake. Hapo Allah yuwamfurahikia na yeye anakuwa anazidisha uhusiano wake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku 10 katika msikiti wafanya dhikri, waswali, wasoma Qur'ani, dhikri, swala, Qur'ani, kule kunafanya uhusiano wako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unakuwa unazidika.
Wayatazawadu bima tatihu lahu alibada min zad, na kwa ajili ya mtu kufanya i'tikaf basi atapata kile ambacho ibada imemtaka yeye akipate. Wa huwa taqwa alilah, nayo ni uchamungu. Mtu aliyefanya itikafu kwa kule kujikurubisha na Mwenyezi Mungu, kufurahika na Mwenyezi Mungu na kuzidisha uhusiano wake yeye na Mwenyezi Mungu, i'tikafu na ibada zote zile alizozifanya zitamjalia mja yule kupata uchamungu. Liyarjia ila hayatihi al-i'tiyadiyya wa amalihi al-yawmiyya wa qalbihi ashaddu thibata, ili kwamba yule aliyefanya itikafu arudi kwenye maisha yake ya kawaida na kazi zake za kila siku, na huku roho yake iko thabiti kabisa. Wa imanihi aqwa fa'iliya, na huku imani yake ina nguvu ya utendaji. Hii ndiyo i'tikafu. Maana yake ni kujilazimisha msikiti, kujitenga katika msikiti, kuacha mazuri yetu manyumbani, kuacha luxe zetu manyumbani, kuacha mambo yetu yote mazuri manyumbani, kuacha kulala kwenye kitanda chako, kuacha kula juu ya meza yako, kuacha kufanya kila unachokifanya na kujipeleka kubaki kwenye msikiti siku 10 za mwisho wa Ramadhani kwa ajili ya Allah, ukimwabudu usiku na mchana kwa kutaka kujikurubisha na yeye. Hiyo ndiyo i'tikafu. Nayo i'tikafu itakupa ule ukaribu na Allah. Nayo i'tikafu itakusaidia kuzidisha mawasiliano yako wewe na Allah. Nayo i'tikafu itakupa uchamungu ili utakaporudi katika maisha yako ya kawaida na kazi zako za kila siku, roho yako itakuwa thabiti na imani yako itakuwa ina nguvu ya utendaji. Basi atuwezeshe Mwenyezi Mungu, mimi pamoja na wewe tuwe miongoni mwa wale watakaoweza kushiriki i'tikafu katika msikiti wowote ule. Atubariki Mwenyezi Mungu katika mwezi huu wa Ramadhani. Atukubalie Mwenyezi Mungu funga yetu na visimamo vyetu vya usiku na ibada zote tunazofanya katika mwezi huu. Atuzidishie Mwenyezi Mungu kuwa na imani baada ya mwezi huu wa Ramadhani. Atuwezeshe Mwenyezi Mungu kufikia kupata ukaribu na yeye na mawasiliano mazuri katika i'tikafu yetu, na atusamehe madhambi yetu yote kama alivyoahidi kwa wale walioswaumu, ili tuwe kama siku tuliozaliwa kutoka katika tumbo za mama zetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa Ramadhanun karim wa Ramadhanun mubarak.